Na mimi ningekuwa na mwanangu hapa saizi ningekuwa na mtu mashallah. Eti. Kaa hapa, saidia kuchambua mwanangu. Maisha, nitafute na mimi hata katoto kamoja. Sawa.
Shemeji.
Mekucha tena asubuhi hiyo. Karibu.
Odi.
Karibu. Nani? Asubuhi.
Ye. Bebe nango ye.
Shemeji.
Kila kwako unachambua mboga za majani.
Tunaongeza damu. Sio hospitali kwenye damu zilisha kwa adimu.
Ah, shemeji wewe mjanja.
Karibu shemeji, karibu.
Ngoja nikusaidie kuchambua.
Nikakuwekea kisturi?
Ah, na kana ni hapa chini.
Unapatosha.
Nikusaidie na mimi kuchambua shemeji.
Nyinyi hamchelewi kuniimba. Shemeji kafika pale kaniweka chini hajaniweka kisturi. Nyinyi.
Amna, sisi Waswahilini tushazoea.
Kama umezoea karibu.
Hali zetu nazijua, ndekana ukawa hata stuli huna haya, nitalazimisha.
Nakuweka kwenye mkeka.
Mkeka huu mimi nimekuja kuoa ye. Bebe nangu. Haya shemeji, nakusaidia.
Karibu. Na nakuchambua. Afadhali maana mboga nyingi ila hatari.
Sijui naanzaje.
Nikufundishe au?
Nisi nikang'ong'otola na nyama humu.
Oh, king'ong'oza supu yenyewe damu haitoki tena.
Shemeji.
Oh.
Shemeji bwana.
Naambie shemeji yangu.
Vitendo bwana anavyovifanya mumeo kwa kweli mimi nachukiwa mno. Anakudhalilisha mumeo. Ikiwezekana ile kazi ungemkataza asifanye, atafute kazi nyingine.
Ah, tunakula nini?
Enda hangaike kwanza, maana kazi ya udereva magari makubwa haya, mara Mozambikali, mara sijui Msimbo Dempulaya, mara sijui yuko Nairobi Kenya. Madereva ana tabia mbaya, hasa hao ni magari makubwa, kila kituo ana demu, kila kituo ana demu, na si mmoja si yeah, bebe nangu yeah, shemeji jamani.
Shemeji jamani. Shemeji, una uhakika na unaongea au ndo nawe unasimuliwa kama simulizi za mtaani?
Uhakika ninao na vile vile ndo tabia zao, madereva wote ndo tabia zao, tunazijua sisi ndo tabia zao. Unaona bwana, kwa hiyo hapo shemeji hujapata mume, hapo umepata majanga.
Shemeji jamani.
Yeah. Haya ni majanga kabisa, haya ni majanga uliyopata shemeji. Hana lolote. Hana lolote. Hana hongo kama hana akili timamu. Anakukonde. Yeah.
Sasa sitaathirika humu ndani jamani.
Uwasilike mara ngapi? Una
Usimtishe, usimtishe.
Ni jamaa lako ni malaya hela hatari mno, kwanza lifai. Halafu likifika kwako lijui kuyunga. Likifika kwako tu likienda mara moja lilivyo kama mlevi vile, maana lishachomoka tena. Kumbe kashamaliza huko kwa malaya zake.
Kumbe.
Yaani kama vipi wewe dai talaka halikufai hilo, mimi nikuoe. Habari ndio hiyo. Mimi ndio ninayekufaa. Vijana hawana lolote hao. Wanahonga afu wanaleta magonjwa. Mimi mtu mzima nimetulia na biashara zangu. Mimi mtu wa business bwana, afu mjasiria mali sasa. Nacheza vikoba mwenzako unavyoniona hapa nina hela. Mimi mwezi huu tunavunja 800,000 700,000 kila mmoja. Mwezi unavunja mwezi huu. Unamfuata huyo kigonga njia huyo kama utafikiri ngedere, kama karukia mti huu mara karukia mti huu hata kumaliza. Bora mimi mtu mzima uongo unaweza ukaishi na mimi kwa sababu mimi nifanya biashara. Yeah, achana naye, fuatana na mimi mtu mzima. Mimi mtu mzima sina shida, kwanza mfanya biashara. Unaona bwana? Halafu sasa vile vile mjasiriamali. Isitoshe vile vile sasa tunacheza vikoba. Mimi ndo mwenyekiti kwenye vikoba kule. Nina hela. Bebe langu nina hela. Yaani milioni 8 mwezi tunavunja vikoba milioni 8. Unang'ang'ania na ubwege huyo fala tu. Linaenda mikoani huko linafanya mambo yake, likirudi hapa nyumbani halina lolote, likiingia kidogo mara limeshachoka, lishamalizamo. Kumbe limemalizia kwa wanawake zake huko. Wewe nao umekaa kazi ndiko tunachoma choma mitembele kama mbuzi. Yeah.
Umemaliza?
Nimalize hiyo vipi? Ndio nakupashua yako. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndo sio malaya.
Na malaya gani na utu uzima nilionao?
Huko kote hukujaona wanawake mpaka mimi mke wa mtu umeamua kuja kunijaza nijae ili ndo uanze kunitongoza, si ndio?
Na kwani kuna mke wa ngedere au kuna mke wa nyani hapa? Yeah. Mke wa mtu ndo la duniani.
Naomba acha hizi mboga kwanza usitie nuksi.
Yamekuwa hayo tena.
Haya, naomba funga safari.
Nakupa mama, acha mazoezi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Acha nimalize naye.
Kumbe upo. Niki vile ndo kwa Lubumbashi unahangaika na magari makubwa Lubumbashi.
Afanye nini?
Shemeji umepata mume. Yaani huyo mume ndio mume wa kukaa naye sasa ujue hilo. Dunia hii imeharibika. Usisikize maneno ya mtu yeyote. Huyo ndio mume. Bonge la handsome boy kwanza hana shida. Yeah, akienda kwenye shughuli zake Mozambiki wapi, anakuletea hata zawadi.
Wasi umesema hapa mimi nakula majani, wenzangu wanakula kuku huko. Au sio wewe hapa?
Hayo maneno ya mkosaji na wewe hayo mlimi unaga mfupa.
Wewe mzee wewe.
Umenielewa?
Kwa sasa wewe unachokitaka ni nini hasa?
Mimi ni kukusifia tu ndoa yako ilivyo babangu.
Kunisifia, si ndio?
Sijasema lolote baya zaidi mzee wangu.
Kwa hiyo umekuja hapa kunisifia mimi, si ndio?
Baba hapa.
Kwa hiyo umekuja hapa unanisifia.
Baba.
Hebu mimi sitaki kuona ushahidi.
Subiri, nyanyuka, nyanyuka.
Baba, baba, baba.
Nyanyuka. Wewe unanisifia mimi. Kwa hiyo unaweza kunisifia mimi.
Yaani mwanamume sio mwanamume mwenzako lazima umsifie baba.
Huyu ndo ananisifiaga mimi usiku.
Yakusifie.
Wewe unaweza kunisifia mimi?
Uwezo wako mwambie.
Unajua wazee kama nyinyi tushapanda sana barabarani unajua.
Sasa usi mwenye kusifia kimapenzi, mimi nakusifia kimaisha.
Tushabonga sana na magari ujue. Kwa sasa
Nakusifia kimaisha baba, baba samani baba. Kama nimeteleza basi nisamee mimi baba.
kwa unataka kufunge goli.
Lipi tena mimi nimekuwa mayele na wewe baba, mimi nimekuwa mayele.
Ufunge goli, si ndio?
Nisamee bure kama unisikia vibaya lakini. Nisamee bure. Shemeji nisaidie.
Mama, lilungu silipo pale.
Lipo ndani.
Leta nimgonge.
Hata lungu la nini, lungu la nini?
Na ule mkongo mume wangu upo pale ndani.
Acha tumtestie.
Kwa mama.
Aha, na mkongo huyo vipi?
Leta nimtestie.
Mkongo vipi?
Utajua leo.
Mkongo vipi? Mkongo vipi?
Niweke na mafuta hapo.
Wewe bana wewe mkongo huyo vipi sasa?
Weka mafuta, mafuta.
Jamani.